Baada ya matokeo ambayo hayakuwa mazuri kwa upande wenu, kufungwa mabao 2-1 dhidi ya US Alger. Wananchi, kuna lawama nyingi sana mnatupia baada ya hali ya hewa ambayo ilikuwa jana. Kuna kitu cha kuongea hapo mwananchi?
Ni kweli hali ya hewa haikuwa rahisi na uwanja ulikuwa na maji, na kweli tunajipa matumaini. Tunajipa matumaini ya kuchukua matokeo hapo hapo kwao, kwa sababu hiyo ni mchezo na mchezo unaendelea, popote tunaweza kupata matokeo. Tunajiamini wananchi na tunaamini timu yetu, bado tunaendelea kufanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri. Chochote kinaweza kikatokea pale kwao.
Ni kitu gani ambacho kimekwamisha Yanga kuweza kushinda mchezo wa kwanza wa fainali siku ya jana?
Kilichotokea mchezo ule ni mpira ndugu wangu, si unaelewa? Unaweza kwenda na matokeo yako mkononi. Bahati mbaya imetokea, changamoto zimetokea na leo uwanja umeona jinsi ilivyokuwa. Maana tunajipa imani kwa sababu bado fainali nyingine inaendelea, fainali ya pili ndio itaamua nani ataenda na nani atachukua. Ile ishakuwa ni fainali. Utambua tu mimi mwananchi najivunia nimefika fainali na nachukua medali na kila kitu nitachukua na najivunia iko tu.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wameanza kulalamika kiwango ambacho alikionyesha Stephane Aziz Ki kwenye mchezo wa jana, wakisema jana alikuwa chini ya kiwango kweli kweli, na kocha Nabi kama alikosea hivi kwa kumpa muda mrefu wa kucheza Aziz Ki. Hii vipi?
Yule ni mchezaji. Sawa, hatuwezi kumpa lawama na Nabi ni sisi tunamwamini. Nabi tunamwamini. Nabi tunamwamini sana sana. Umeelewa? Maana maamuzi yake hatuwezi kuyapinga. Hatuwezi kupinga maamuzi yake, na kweli akaonyesha kiwango cha chini, inatakiwa afanye hesabu mapema, lakini pale kwa sababu ni Nabi tunamwamini, kuna kitu alikiona. Ndio maana baadaye akaja kumfanyia hesabu. Yeah.
Bwana, mvua ile vipi? Nasikia wananchi mnasema kama mvua ile imeharibu shughuli na mvua ile kama imeletwa hivi.
Hajaletwa mtu yoyote mvua, kawaida ni maneno yanayoletwa, wasema ndo hali ya hewa haikuwa rafiki. Ndio maana vile imekuwa vile mheshimiwa.
Yaani Simba wanacheza mechi zenu.
Watajua wenyewe. Sisi tunacheza mechi zetu, wao wametulia kwao Bunju, sisi tunacheza mechi zetu she. Wao tusubiri sisi tumalize shughuli zetu zote. Wacheze wasicheze watu watajua wao. Wao wapo nyumbani, hawana shughuli nyingine wanaoisubiria. Mimi ndo bingwa hapa, bingwa wa FN mimi, yeye hana chochote. Watambue hiyo tu na naenda kumaliza finali. Yeah.
Unaweza kumaliza fainali kivipi? Unaenda kuimaliza kwa ushindi au unaenda kuimaliza kwa majonzi?
She, nachukua kabisa. Nachukua yani. Namaliza huko kwao. Yani namaliza.
Kwa hiyo wewe unaenda kushinda ugenini.
Nashinda, naamini hivyo na naamini timu yangu she. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakupa ujasiri wa kuamini ya kwamba unaenda kupata matokeo ugenini?
She, naamini timu yangu, naamini timu yangu, naamini wachezaji wangu. Kuna wana kitu wanaweza kukifanya. Yeah.
Kukosekana kwa Khalid Aucho, wengi wanakuambia ilikuwa tatizo.
Ni kweli changamoto pale ilitokea pale kati, na naamini Aucho anarudi kwenye fomu na mechi ijayo atakuwepo. Changamoto zote zitakuwa zimekaa sawa, na Nabi amesoma michezo yote. Amesoma wale, ameangalia mapungufu, na mimi atawafanyia kazi. Yeah.
Naamini atafanya kazi. Bwana Fadha, vipi?
Ase fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Kuna matokeo ambayo wananchi waliyapata siku ya jana, kufungwa mabao 2-1. Kuna kitu gani ambacho naweza kuongea hapa? Naona mambo yamekuwa mengi, wananchi wanakuambia mvua mara hivi, mara ile mvua ilikuwa kama ya kuletwa hivi. Leo hakuna kitu.
Unajua katika siku zote kwenye utafutaji, unapokuwa na target zako kutafuta kitu ukakosa kile kitu, basi sababu za hapa na pale huwa hazikosekanaji. Ile mvua ni huwezi kusema kwamba imeletwa, kwa sababu mimi naamini katika maisha hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaileta mvua au akaizuia mvua. Ni Mungu pekee ndo akufanya hivyo vitu. Alafu kingine niwakumbushe tu wananchi kwamba katika mpira, kwa sababu kwenye kila sehemu kuna miko yake na kuna sheria zake. Katika mpira kuna miko ya kwamba timu yoyote ikiwa ndo inaanza fainali yake ya kwanza kubwa ya michuano aidha iwe mikubwa au midogo, lakini iwe ya nje sio ya ndani, huwa ni ngumu sana kufanya vizuri kwa wakati huo mara moja. Lazima kwanza waende wapate uzoefu, siku nyingine watajifunza, watarudi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wanayanga kwamba kule wanapoenda waenda kukamilisha ratiba, na hakuna kitakachotokea kwamba kama maneno wanavyoongea, ni kwenda kukamilisha tu ratiba, hakuna chochote kinachoweza kufanyika.
Wanakuambia wao ugenini kama nyumbani, nyumbani kama ugenini. Kwa hiyo wana matumaini makubwa ya kwenda kushinda ugenini.
Hiyo ni sawa sawa, ni kama mgonjwa mwenye ukimwi kumpa matumaini kwamba kunywa dawa uishi kwa muda mwingi, lakini tusiongopeane, hakuna kitakachoenda kufanyika chochote. Ni vile vile sana sana wataenda tena kuumbuka, watafungwa hata magoli mengine mawili matatu na kuendelea. Lakini niwaambie tu kwamba wanaanga kwa msimu huu hapana, Labda waangalie msimu unaokuja.
Inaelezwa wanalalamika wananchi kwa matokeo ya jana, kama wana Simba mmefanya mambo yenu.
Hapana. Hizo ni maneno baada ya kukosa kwa siku ya jana, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuingilia kwenye mechi ya mwenzake hata siku moja. Ni maneno ambayo tumezoeshana kuwepeana tu, lakini hakuna maneno kama hayo. Wao wenyewe wameshindwa kuchanga kata zao vizuri kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani basi, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kucheza mechi ya mwenzake, yeye anacheza mwenzake hapa haja kucheza, hakuna kitu cha namna hiyo.
Wanakwambia watu wakiishia hapa, lakini medali wamevaa, lakini wewe hukuvaa chochote msimu huu.
Hiyo ni sawa, ni sawa, mshindi wa pili lazima wavae medali na nini na watajivunia kuhusu, lakini kwa hicho ambacho wanakitarget wao hakipo. Hakipo.
Msikia anachokwambia huyu?
Yeye mara mwisho kuvaa medali lini? Mwambie anijibu kwanza. Atambue mimi sehemu niliyofika ni sehemu muhimu sana.
Katika muhimu gani?
Sehemu muhimu sana. Nimecheza finali. Yeye muulize yeye mara ya mwisho yeye kufika huko ni lini?
Katika michuano gani? Katika michuano gani labda muulize?
Yeye michuano iliyofika mimi yeye amefika finali.
Michuano gani?
Wewe hujui mimi ninachokifanya, maana elewe nini kinachoendelea.
Ndugu mwandishi, labda nimkumbushe jambo moja, labda nimkumbushe jambo moja. Labda nimkumbushe jambo moja. Tukizungumzia hata huko kwa wenzetu waliotupiga hatua kwenye football. Yaani kwa timu kama Manchester United, kwa timu kama Barcelona, kwa timu kama Bayern Munich, hawawezi mashabiki wao wakatoka mbele kujisifu kwamba tumevaa medali ya Europa League au tumevaa medali ya FA au tumevaa medali. Hapana, wao watajisifu kwamba tumevaa medali ya UEFA Champions League hata kama mkisha nafasi ya pili. Sasa hawa wanajisifu kwamba wanaambia Simba huko umefika lini, na wakati huko alipofika Simba, alipoishia Simba, wao hawakufika hata hiyo hatua yenyewe Simba aliyoifikia. Kwa hiyo niambie tu watafuta maneno mengine ya kuongea, lakini kwa hilo neno halina mashiko.
Watafute maneno mengine kwa hilo neno halina mashiko. Anakwambia mwana Simba, tafuta maneno mengine, lakini hilo swala la kuvaa medali achana nalo kwa sasa hivi.
Bro, hebu mnaomba nijibu mara mwisho kucheza finali ni lini? Mara ya mwisho kucheza finali kama ni kweli yeye anatambua. Si umeelewa? Leo hiyo nakaa hapa, yaani wewe tambua, bingwa ni mimi wa ligi kuu. Si umeelewa? Nasubiria tena finali nyingine nimalize shughuli zako nikacheza finali nyingine. Yeye anajapata kitu chochote msimu huu na uzungumzia hapa. Ina maana mimi hapa ndio legend wa hapa. Na natakiwa nipe hongera zangu kwa cha kwanza yani. Cha kwanza nipe mimi hongera zangu. Si umeelewa? Nimefanya vitu vikubwa, si umeelewa? Ile ni finali, si umeelewa? Finali pale mara mwisho pale ndio inaamua. Si umeelewa? Naenda kumalizana nao huko, ndio pale ndio inaamua. Nani anaenda nani anachukua. Si umeelewa? Hamna mtu mwingine pale anasubiriwa. Ile ndio mara ya mwisho. Si umeelewa? Ile ndio mara ya mwisho pale. Mwelewa pale kama kuna mtu mwingine anaweza akaendelea.
Kama kuna mtu mwingine
Maana huyo hawezi kuongea, huyo anabwata. Hana lolote mimi akuniambia.
huyu hapa, huyu hapa, huyu mwamba.
Huyo anabwata. Huyo ndo msiache.
Mbona vipi? Hebu mjibu. Mjibu huyu, mjibu.
Wewe niachie sasa mkono.
Mjibu. Mjibu huyu.
Huyu kwanza shangingi. Ushaelewa?
Angalia kamera. Twende. Huyu nini?
Shangingi ana lolote la kuongea.
Kwa nini?
Eti kuna jambo gani unataka kulifanya? Pale kwako mke wako umemleta, umemsafirisha, umemlisha na bado wakutafuna wewe. Wewe nani? Wewe nani? Eti kuna jambo gani? Jambo gani? Kukata makofi vipi? Wewe una jambo gani wewe? Sema.
Ongea.
Niongea nini? Mimi naongea na wewe. Wege.
Hapo umesikia?
Unatuletea habari za ushangingi sasa.
Sikiliza kwanza, mimi kuna kitu nataka niwaambie hawa. Simba ameshiriki klabu bingwa. Simba ameshiriki klabu bingwa. Simba ameshiriki klabu bingwa. Sawa? Hawa wameshiriki shirikisho, wametoka klabu bingwa wamekuja shirikisho. Sawa?
Kushinda ugenini ndo mara kwako kushinda Algeria. Algeria ugenini.
Wewe vipi?
Algeria hamjawahi kushinda.
Tumecheza mara ngapi?
Tumeenda nini? Tumeenda nini? Mara ya mwisho mlipigwa 4. Tumeenda nini na lini?
Sawa, na tutaenda tena.
Mara tatu mlienda. Mechi tatu mmeenda.
Tutaenda tena huko huko. Wewe huyu vipi huyu? Wewe tumeanza huko nini?
Wewe ndio chizi. Wewe ndio chizi sasa.
Nani?
Poleni sana kwa matokeo ambayo mliyapata siku ya jana.
Ndio mchezo ndugu yangu. Huo ndio mchezo. Unaniambiaje? Huo ndio mchezo na tuna uhakika kwa sababu ni mpira.
Wewe jana umefungwa useme usiumie.
Tuna uhakika hata kwao tunaweza kufanya jambo lolote.
Jambo gani?
Unadhani kitu gani ambacho kiliwakwamisha?
Jambo gani? Jambo gani? Ngoja bwana, jambo gani? Jambo gani?